DSM Fleva.
Nimeanza kukusikia kitambo kidogo.
Yes.
Nadhani hata wasikilizaji wameanza kusikia kitambo kidogo. Nini kinakukwamisha kwenye mziki kuweza kufikia ndoto zako ambazo ziko kichwani kwako?
Before nilivyoanza mziki ilikuwa ni simple sana, lakini katikati yangu ilikuwa ngumu kwa sababu kwenye maisha pia kuna katikati na pia kwenye mziki kuna katikati. Na unakuta kama katikati yangu, yani mfano katikati ya wasanii au wasanii au sio? Kama unaona katikati ya Chidi Benz ilikuwa ngumu mpaka leo unajua. Kwa pia katikati yangu mimi ilikuwa ngumu pia, lakini sikujiingiza katika mazingira tofauti kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nilikubali hali halisi ya game ninavyohitaji. Unajua kuna kipindi unakuta inabidi ukubali kwanza hali halisi kwa sababu usipambane na sifa au tamaa ya kitu na wewe uonekane pale. Kwa hiyo ugumu wangu kidogo ulikuwa kwenye mazingira ya kurudi kukamba tena kwa nafasi, sababu nilikuwa kwenye nafasi nzuri lakini sikuitendea haki nafasi yangu sana kutokana na pia management pia na pia na mazingira yangu ya familia. So nikabidi ni drop kidogo kwanza nisubiri.
DSM Fleva.
Nilipata rafiki mmoja akaniambia ukiweza kuimba unaweza kuimba vizuri, usikae Temeke au Tandika ukasema utatoboa. Toka nenda Kariakoo, nenda wapi ndio unaweza kutoboa, ukapatana na watu kwamba wanaweza kusupport. Sio kama Tandika haiwezi kusaidia kutoboa, ila kujitolea mtu au kumkutanisha na mtu mkubwa inakuwa ngumu kwetu kule kwa sababu mazingira yetu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Tandika au Temeke haina connection.
Connection na lakini mtu kujitoa, yani kujitoa manake anaweza mtu akakwambia bwana njoo nikusaidie hichi, lakini mwisho wa siku asikufanyie kweli. Akataka tu akupoteze potezee muda, lakini sehemu zingine mtu akisema kwa sababu kutokana na mazingira ya kutembea pia unajua
Kwa hiyo ukitoka Temeke unaweza ukatoka kimziki, ndio maana yako au inakuwaje?
Yani Temeke ina wasanii wengi lakini kutoboa ngumu kwa Temeke.
Okay.
Lakini mpaka kute mtu ambaye anajitahidi kupambana vijana awekeze kwa sababu ya muziki wao, unakuta ni wachache sana.
Unadhani ni nini?
Kutokana na uelewa pia wa hii kazi yetu na kutokana pia na kutembea. Unajua uelewa kitu utembee kwanza uone faida zake. Lakini kwetu asilimia nyingi tuko nyuma kidogo sana kwa mambo mengi, lakini tuna vipaji kuliko sehemu yoyote ile. Na wachache ambao wana uwezo kutoa ngumu, wanaweza kana ana moyo wa kutoa, lakini kuna mtu wa pembeni yule shanta yule akaongea maneno hayo mpaka hata yule mwenye moyo wa kutoa akaona
Shanta ni nani?
shanta. Katika unajua siku zote ukiwa mtu kama una pesa au sio bwana, au mtu maarufu, kuna wale watu mapapasi wale. Sasa wale ndo mashanta sisi tunaita, ambao wazee wa kuzunguka. Kwa hiyo akitoa neno moja hata yule bosi mwenyewe kutia nguvu anaona kweli bwana, kwa sababu anajua yule shanta sanakutana na watu wengi. Kwa hiyo uelewa kidogo ulikuwa mgumu kwetu, lakini tunashukuru Mungu kwa sasa hivi watu wanazidi kupambana. Unaona kuna watu kama wanajitolea kwa
DSM Fleva.
Okay. Papaa anahitaji afanyiwe nini ili aweze kutoboa kwenye huu muziki?
Okay. Kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, Papaa anahitajika apate promotion tu, si kitu kingine chochote. Kwa sababu audio on time, audio video on time, promote kwenye radio. Sababu mimi na kitu kimoja ambacho nilikuwa nakosea peke yangu, nilikuwa kwa sababu mimi niko mimi ndo napambana toka nilivyotoa N'GARI'NGARI, nikakaa kimya sana, nikaja kukamba kurudi sasa, nikawa napambana peke yangu mwenyewe, sina management, sina nini, natumia nguvu zangu na umaarufu wangu na ujanja mwingi wa mjini, kwa sababu mimi ni Masai wa mjini ambaye najua njia zote.
Okay.
Yeah.
Lakini Papaa, kwa jinsi ambavyo nakufahamu mimi kwamba ni mmoja kati ya wasanii wenye bahati ya kufanya na wasanii wakubwa. Niliona ngoma yako umefanya na Yamoto Band, nikakuja kugundua kuna ngoma umefanya na Prince Dully Sykes. Sasa ugumu unatoka wapi wa Papaa kuweza kufika kwenye engo ile ambayo anaitaka kuhakikisha kwamba anaufikia huu muziki na anaushika naye anafanya vizuri?
Cha kwanza ni promotion bro. Cha kwanza promotion, cha pili kuwa na management nzuri. Cha tatu naweza kufanya mimi msanii yote ya Tanzania hapa yote mkubwa kwa uwezo niliofanya kwenye ule wimbo wangu wa N'GARI'NGARI ulionyesha uwezo mkubwa ule. Msanii yote nikimpigia simu ambaye ana shida collab na wewe, anaelewa thamani yangu na anaheshimu kwa sababu kuna vitu vingi nilifanya kwenye huu muziki katikati hapa. Kwa hiyo kuhusu collab mimi sina shida, msanii yote nafanya naye, lakini isipokuwa ngumu kwangu ni ile kutoa sasa collab ishakuwa tayari audio, alafu tufanye video, alafu tupeleke sokoni isimamiwe kweli. Pale inakuwa ngumu kwa sababu uwezo wangu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mwenyewe. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimekaa na watu, nimekubali kurudi. Kuna watu nimekaa nao chini wanaitwa Neat Team, Neat Production, ambao sasa hivi ndio nimeamua kusaini nao mkataba. Kwa hiyo kuanzia Januari nazungumzia sasa, kwa sababu namshukuru Mungu yale mapengo mapengo yote nishaziba. Kwa hiyo sasa hivi napeleka muziki wangu radio, TV, promotion kubwa, kutafuta connection kubwa, kwa sababu nitakuwa na team na pia ina uwezo wa kufanya hiyo vitu.
Plus 255 Global Radio.